Nikukaribishe, niko Shining Star, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kujifunza. Leo Mungu amenipa neema tujifunze, na leo tuna topic, na topic ya leo nasema haya 10 ndo yanatenga mwanadamu na Mungu kiroho na kudhoofisha maisha yako ya kiroho. Haya 10 ni mambo ambayo yamekuwa yakikutenga na Mungu, lakini pia yakikudhoofisha. Kwa hiyo ni vizuri kuyajua, kuyaelewa, kuyafahamu ili uweze kurudi katika misingi na uweze kutembea na Mungu aliye hai. Ukisoma kitabu cha Isaya 59:1 na 2, maandiko yanasema mkono wa Bwana haukupunguka ili usikusaidie, lakini pia sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yako yamekufarakanisha naye. Lakini pia ukisoma Yohana 10:10, maandiko yanasema shetani yeye kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Bwana Yesu Kristo amekuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo unapoona haya mambo 10 bado yanaendelea kwenye maisha yako, si mambo ya kufumbia macho, kwa sababu yatazidi kukudhoofisha kiroho na kimwili na kiuhusiano wako na Mungu. Lakini unapoyaacha, unapojitenga nayo, utakuwa ni mtu mwenye matunda na utaanza kuona matokeo. Cha kwanza ni dhambi. Dhambi ni kikwazo kikubwa cha mwanadamu ambacho kinamtenga Mungu na mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo wanaomwendea lazima wawe watakatifu. Na maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini pia atendaye dhambi ni wa Ibilisi, Yohana 1:3-8, Yohana wa kwanza 3:8. Lakini dhambi inamtenga Mungu na mwanadamu. Soma Isaya 59:1 na 2 na 3. Lakini kitu cha pili ni kutosamehe. Kutosamehe kumekuwa ni chanzo kikubwa cha watu kukaa kwenye vifungo. Ukisoma kitabu cha Mathayo 6:14 mpaka 15 na Marko sura ile ya 11 mstari wa 25 na 26, anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi ndipo Baba yetu atatusamehe na sisi makosa yetu. Lakini tusiposamehe na sisi hatutosamehewa. Kwa hiyo jifunze kusamehe, jifunze kuwapenda maadui zako, kuwaombea wanaokuudhi, kuwabariki wanaokulaani. Na uzuri nishakufundisha namna pekee ya kuwapenda maadui zako ni pamoja na kutowahesabia mabaya, kutamka moyoni mwako Mungu asamehe, lakini pia kuwaachilia, lakini pia kutokuwa na uchungu na majuto juu yao, bali kuweka tumaini lako kwa Mungu. Maandiko yanasema usilipe kisasi, maana kisasi ni cha Bwana. Wewe mngoje na Bwana atakulipia. Lakini kitu cha tatu ambacho huwa kinawatenga wanadamu na Mungu ni uchungu mioyoni mwao. Ni mtu ambaye leo una mawazo mabaya na una uchungu moyoni. Uchungu moyoni unaondoa furaha ya Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema tusimhuzunishe yule Roho anayekaa ndani yetu kwa kufanya mabaya. Soma Waefeso, soma kitabu cha Waefeso ya sura ya 4 mstari wa 30 mpaka 32. Lakini pia soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 16 mpaka 20. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kuepuka nacho ni majuto. Usiwe ni mtu wa kujuta moyoni mwako. Yanapotokea mabaya, linapotokea tatizo, anza kuyaona ni hayo ni kama changamoto kwenye maisha. Wengi tunapitia majaribu, wengi tunapitia vikwazo, tunapitia kukataliwa, wengi tunapitia kuumizwa. Sasa hayo lazima uyabadilishe yaonekane ni changamoto na ni masomo ambayo umejifunza ya Mungu kukutenga na baadhi ya watu, vitu, mazingira, au pia kuimarika zaidi kiroho na kimwili. Lakini kitu cha tano ni kukata tamaa kwenye maisha. Kukata tamaa ni tatizo. Usikate tamaa. Ndio maana lazima utembee katika matunda ya Roho Mtakatifu. Soma Yohana sura ile ya 6 mstari ule wa Galatia 5 mstari ule wa 30, I mean 22, 23, kujifunza kutembea katika matunda ya Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha sita, usijihukumu au usihukumu wengine. Lakini cha nane ni kukosa kusamehe. Kukosa kusamehe. Kuna kuomba msamaha, lakini pia kuna kukosa kusamehe. Lazima uwe na msamaha. Lakini tisa ni kutomtegemea Mungu na kuanza kutegemea miungu mingine.
Lakini 10 ni maisha bila maono, bila kuangalia sauti ya Mungu inasemaje kupitia ndoto, maono, sauti ya Mungu inasemaje. Lakini mwisho wa mwisho kuishi maisha bila kutenda wema, kuwasaidia wahitaji, kusoma neno, kuomba, kukesha na kuhubiri Injili, I mean kutembea katika misingi ya Injili au ya habari njema ya wokovu, ya toba, lakini pia na ya kujua ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo unapotembea katika misingi ambayo haimpendezi Mungu, haimpendezi Roho Mtakatifu, siku zote utakuwa ni mtu ambaye ni ngumu kuwashinda maadui. Lakini ukianza kuzingatia kubadilika kulingana na hayo niliyokufundisha, utaanza kushinda. Na yote kwa yote, jifunze kujitenga na watu wasio sahihi, lakini pia na mawazo yasiyo sahihi na matendo yasiyo sahihi, ili muda wote uwe umelindwa, muda wote uwe na neema, muda wote uwe na baraka, muda wote uweze kutembea katika nguvu ya Mungu. Nawapenda, Baba anawapenda, Bwana Yesu Kristo anawapenda, rafiki yangu Roho Mtakatifu anawapenda. Cha msingi, anza kumtafuta katika neno, anza kuomba, anza kukesha, anza kufunga, anza kuishi maisha ambayo yataweza kuleta matokeo mazuri kwenye maisha, huku ukiweka tumaini lako lote kwa Mungu. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.